Oh yes, tunaweza kukaa kimya lakini itakuwa haijatusaidia zaidi, tutakuwa ni wanafiki na uchawi ndani yake bana. Hii sio ya kuikalia kimya sana, inaweza kuwa zimepita siku nyingi, lakini wacha ni ku-update kwenye Gospel Update leo hii kuhusiana na moja kati ya matukio ambayo Malkia Rose Muhando amekuwa anayafanya alafu yana happen, inakuwa na vibe hatari sana. Hii ni moja kati ya shows na mikutano ambazo anazifanya kwenye mikutano ya Injili, na huu ni moja mwitikio mkubwa sana ambao mashabiki zake wanauonyesha kupitia nyimbo zake ambazo amekuwa akiziimba kwenye maeneo hayo ambayo amekuwa akishiriki mikutano mbalimbali ya Injili. Na nakusogezea video hizi hapa kutokea kwenye Instagram page yake pamoja na Instagram page ya mtumishi wa Mungu Boaz Duncan ambao wameshare pia hizi story na namna ambavyo watu wamevibe na namna ambavyo watu uwepo Roho Mtakatifu alivyoshuka kwenye mkutano huu wa Injili. Huyu ni Malkia Rose Muhando, na hii inaonyesha kiasi gani mashabiki na wapenzi wa muziki wake walikuwa wamemisi kinoma noma. Wacha ni kupitishe walau kwa uchache kwenye video hizi. Nimeona nisiendelee kuwa kimya kwa sababu hii ni moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho kinafanyika kwenye.
Sijasikia. Wapi we? Wote twende. Sijasikia. Wapi tena we? Kwanza namshukuru Mungu aliyeniponya machungu na maneno ya walimwengu walinipunguzia uchungu, akisikiti na machungu, hakuninyima langu fungu. Amekikupa.
Unatamani kuona hivi kwa mwimbaji gani na mtumishi gani wa Mungu akijaza na kuwaimbisha watu kwa kiasi kikubwa kama hiki? Dondosha comment yako kupitia namba ya simu ambayo inapita hapo chini, na hii ni Gospel Update.